Pia kuna wale ambao hawajamaliza. Sasa mkiwasikia kule nje na mnawajua, mnawaambia tu encourage wakuja kwa shule. Kwa hivyo sometimes wanasema something in a wrong way. Ya kwamba utaendelea kuwa baraka kwa watu wengine. Na hata wanafunzi walioketi darasani kusikia Bwana, hili neno liko ndani yao. Na hii mbegu ya Mungu ambayo iko ndani yao haitakufa. Hili neno lina uhai, litafanya kazi kila mahali waendapo katika jina la Yesu Kristo. Na mfalme, wanapoenda nje tena kwa hii miezi 3 ambayo iko mbele yetu, Bwana utawatembeza, utakuwa pamoja na wao, utawapatia neno la kuongea kwa wakati unaofaa, kwa watu wanaofaa, kwa njia inayofaa katika jina la Yesu. Bwana anajua kwamba tunaweza kuwa na shida hapa na pale, lakini Kristo alisema ya kwamba ijapokuwa mtapita kwenye maji mengi, nitakuwa pamoja nanyi, hamtakaribisha. Hata ijapokuwa mtapita kwenye moto, hamtachomwa, lakini mimi nitakuwa pamoja nanyi. Na kushukuru kwa sababu
So lose your what? Lose yourself. Okay? The highest level of fulfilling, therefore, your purpose as you move out is to lose yourself into something bigger or someone bigger. Okay? Is to lose yourself into something bigger or someone bigger.
Ya Mungu tu ikuongoze. Wewe si jana ulikuwa hujui kitu. Unajifanya aje kwamba sasa unajua kila kitu, sasa watu wengine unawadharau? Don't become a grace Pharisee outside there. If you become so judgmental to other people, you're not different from Pharisees. Uko tu kama hao, si ndio? Yeah, usihukumu watu kwa sababu hawajui. Kwa hivyo kwa upendo, kwa unyenyekevu, pole pole na kwa kuomba, wasaidie watu watafanya nini? Watakuelewa tu pole. Hii safari ni pole pole. Na mtu alisema ya kwamba hii injili haihitaji makasiriko. Yeah, tu hiyo makasiriko tuliwa. Yeah, usikasirike tu kwa sababu unahubiri neema mtu aelewe. Tunakasirika kwa sababu ya watu wengine, watu wa dini wananipiga vita. No. Paulo alisema namna gani in our scripture in the school that I might finish my course with what? Joy. Yeah, usiende kupigana na pastor, basi ni mtumishi kama wewe. Wewe fanya kazi yako, mchungaji afanye kazi yake, sisi hatutahubiri injili ya vita, twende tuhubiri, wacha Roho Mtakatifu akuelekeze. Na Roho Mtakatifu hata kuelekeza kupigana na pastor. Hapana, Yesu ndani yake hawezi kusema mpigane na pastor, mpishane, mleta rapsha rapsha. Huyo si roho. Yeye atakuwa ni wewe tu mwenyewe.
Mimi ni ule wa uthibitisho.
Wewe ni nini?
Tunaomba leo mkae tu, tutawasawa. Sawa.
Good, thank you.
Good evening and thank you so much for joining us wherever you are from MENDMIND TV across Africa, around the world. It is a pleasure having you join us on MENDMIND TV. I'm Byamungu Etienne, reminding you to subscribe and don't forget to share to different platforms. Thank you.
Nashukuru sana sana kwa hii nafasi. Sijaweza kukaa kwa kikao kama hii, kuwa na kukula pamoja, kuongea na kusikiliza hizo mambo mzuri mzuri mnaongea, mambo kubwa sana, na hiyo pia ni matokeo ya ile kazi ambayo inaendelea hapa. Kwa niaba ya walimu wote, ningelipenda kutoa kwanza shukrani zangu za dhati sana sana kwa wanafunzi kwa sababu ya cooperation yenu darasani. Wakati nimekuwa nikifunza, naona mnauliza maswali ambayo yanasaidia na maswali ambayo yanawaelekeza katika purpose ya somo, na naamini hivyo hivyo ndio mmeuliza walimu wengine. Walimu wanapokuja hapa wanakuwa wamejitolea sana. Ukiangalia utaona kwamba kila mwalimu ambaye amekufundisha amefundisha na passion. Hakuna yule mwalimu amekuja kusign register. Unajua kama shule za public mwalimu anaendanga na sign register, anaingia pale na waambia dictation, alafu spell the word mother, father, nini, alafu anakuachia homework, tuonane kesho. Tumegundua kwamba sisi we have stayed on the job, maana tunaamini kwamba kama walimu Na hii inakuanga katika maandiko. Siku ya judgment tutajajiwa zaidi. Pastor Mark.
Maandiko.
Ni maandiko. We be judged more. So tunajaribu tunakuwa very accurate kwa yale tunapeana, kwa sababu nikikumislead hapa shuleni, wewe ndio mislead watu wengine na wale wengine wakuwe misled, inaharibu. Nimefurahia hii nini feedback Eva ametoa ya ile kuangalia wanafunzi ambao wametoka hapa wanaendeleaje, kazi kuna namna gani. Hiyo ni jambo ambalo liko katika moyo wetu kabisa kama walimu, kwa sababu tunatamani wakati mwingine tuwalete hapa pamoja, tunafanya kitu kinaitwa refresher. Amen. Na hiyo refresher inakuwa ni wakati wa kuzungumza, kuuliza wewe kazi inaendelea namna gani? Je, hii injili inakubadilisha wewe, inakusaidia kwa mambo kama hayo. So that is something that it's a continuous almost continuous assessment ile tutaweza kusaidiana nayo, na tayari mnaona pia hata hii mwaka sio kumekuja mhubiri kutoka Norway anaitwa Lash, amekuja akafundisha hapa sehemu na siku kuwepo, lakini mambo mengi aliyofundisha, maana yeye pia ni mwalimu, ni baadhi tu yale mambo ambayo tunasoma hapa. Kwa hivyo wale walikuja na nyinyi ambao mlikuwepo, si mlikuwa refreshed? Kwa hivyo hiyo ni mambo ambayo tuko nao kwa moyo kabisa, na kwa neema ya Yesu tutaweza kufanya namna hivyo. Wale ambao mmemaliza masomo na wale mmekuwa very consistent, tunataka kuambia asanteni sana kwa kujitolea, na hiyo consistency yenu ambayo mmekuwa nayo itawa reveal to the world, itawa add value, na mkishakuwa added value nyinyi mtaweza ku add value kwa wengine. Hallelujah.
Amen.
Sababu ya muda sitaki kuongea sana, lakini nataka niwaachie tu kipengele kimoja ama viwili ambavyo vinaweza kuwasaidia mnaposonga mbele. Kitu ya kwanza ambayo nataka mjue, wale ambao mmemaliza especially, I want you to do something. Lose yourself. Lose your what? Yani ujilose. Unajua kujipoteza. Lose what? Yani ujilose kwa Kiswahili ni
Shiachilie.
ujiachilie. Bas. Ndio hiyo. Ni kujipoteza, kujiachilia. Hii Kiswahili ni ngumu. Wewe mnatuambia tufundishe kwa Kiswahili, sijui kama mnaelewanga.
Hawajui.
Tunajua mko na shida.
Yes, so now thank you.
Tumejaribu sana.
So nataka you lose yourself.
Mungu awabariki.
When you give yourself into something great, then you have done what? You have lost yourself from smallness. Let me repeat again. When you lose yourself into something great, you have lost what? You are, from what? Being smallness. Umeacha udogo. The gospel of Jesus Christ is advancing with the power, and people are pressing into it. Unajua hivyo kweli? Injili ya Yesu Kristo ina advance na nini?
Nguvu.
Na nguvu, na watu wana press katika hii injili. Nimeona watu wengi sana, kuna baadhi ya watu ambao nimeona hapo awali wakiwa na mapingamizi sana kuhusu injili ya Yesu Kristo, neema ya Yesu Kristo, lakini baadaye naanza kuona wanaishabikia. Kwa sababu gani? Wanaona matokeo kutoka kwa sisi ambao tunaishikilia. Najaribu kukuambia namna gani? Wewe, kitu ambacho kitakusongeza mbele zaidi ni wewe ufanye kazi, matokeo yakuwepo, na watu hata wale ambao hawakuamini ama wale ambao wanapigana na wewe watakuja wajiunge na wewe. Kwa sababu nyingine ya juhudi binafsi, mtu huchoka. Mtu fanya namna gani?
Kuchoka.
Wanachoka, anasema nimechoka. Lakini wewe wanakuona uchoki, unaendelea tu, unanawiri. Wanaanza kukuuliza siri ni gani? Unawaambia the gospel of Jesus Christ. Okay? Ndio tunaweza sema kama Paulo aseme kwamba I commit you to the grace of our Lord Jesus Christ, that you may stand firm in this gospel of our Lord Jesus. Amen.
Amen.
So lose your what? Lose yourself. Okay? The highest level of fulfilling, therefore, your purpose as you move out is to lose yourself into something bigger or someone bigger. Okay? Is to lose yourself into something bigger or someone bigger. Hallelujah. What am I simply saying as I sit down? That the ministry that Mungu amekuitia kama wanafunzi, you do not know. You have no idea. Okay? Lakini yeye anataka kufanya namna gani? Ukuwe available and you shall get that bigger picture. Number two, you don't know how you shall be valuable, because our value is not measured in what we gain materially, but our value is measured in how many people we are able to impact by the graceful message in our hearts. Bwana asifiwe.
Amen.
Oh, naongea kizungu mingi. Pole.
Inaeleweka, tunasikia. Peke kama sawa.
Ay, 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 poleni. Yaani ukubwa wetu haitaonekana kulingana na yani vitu tunavyovipata, lakini jinsi tutakavyo impact maisha ya watu hapa nje.
We understand.
Unaona? Na unapo impact maisha hapa watu nje, kuna kitu moja ambacho utakuwa nacho, na hiyo kitu ndio inaitwa legacy. The greatest legacy ambao watu tunaongea kuhusu leo hii ni legacy ambayo iliachwa na Yesu Kristo, na hakuna nyingine itawahi kuwa kubwa kama yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ndio sababu hapa leo tunaongea kuhusu nani? Yesu.
Yes.
Hata pale nje ukienda, kuna wajamaa wanaongea kuhusu nani? Ukiingia kwa matatu saizi watu wanaongea kuhusu nani?
Yes.
Hata TV watu wanaongea kuhusu nani?
Yes.
Bas. Nimesema to fulfill your purpose you must lose yourself into something great or someone great.
Great.
May you become that someone great. May you do that something great in Jesus' name.
Amen.
Atatuambia kwa heri nayo ambayo ni muhimu sana na sio vizuri niongee after yeye. Sawa sawa. Yeah, so mimi sina mengi kwa sababu mengi yameongewa na sitaki pia nichukue muda zaidi, lakini kidogo tu niseme kwamba nawashukuru sana nyinyi wote. Nashukuru sana commitment yenu. Hakika ninaelewa ya kwamba kuchukua hiyo nafasi yote mmechukua kuwa darasani ni kujitoa, mlijitoa. Kuna mambo mengi ambayo mumeyaacha yakiendelea na wengine wamenena hata kuhusiana na jamii. Kwa hivyo sisi mnapokuja hapa huwa na sisi tunafahamu kabisa, na sisi pia tunajitoa kuhakikisha kwamba maisha yenu nayo yamekuwa added value. Na ndio maana huwa mnaona kwamba tunatia juhudi kabisa na kuhakikisha ya kwamba ule mpango tumeweka ama hiyo program ambayo tumeweka yote imeenda vizuri. Na yote ni katika pia kumtegemea Mungu, kwa sababu sisi tunaweza panga, lakini kwa kweli he's the one who establishes. So mimi hapa ni kushukuru Mungu kwa kutuwezesha kufika hapa. Asanteni kwenyu wote kabisa. Nafurahia muda kidogo nimepata kuwa na nyinyi darasani. Mimi huwa sina muda mwingi darasani, lakini nikipata hiyo kidogo kuwa na nyinyi naifurahia sana, na huwa napata nafasi hata kubond na nyinyi, sababu pia hamunioni sana, mnaniona kidogo pale kwa ofisi wakati nawaambia leteni fees. Kwa hivyo najua pia sina marafiki wengi sababu wengine nawaambia hapana, kesho hautakuja, na kwa hivyo hawezi nipenda kwa sababu ya hiyo. Lakini
Kweli anapenda sana.
mnanipenda eh?
Sana. Hiyo haina shida.
Maybe nani Reverend pale, sababu yeye upendo ni mingi.
Ah, sisi wote.
Lakini nashukuru kabisa. Najua kwa kweli mnanipenda na mimi nawapenda zaidi. Nawapenda zaidi na nawashukuru kabisa, na naomba mnapoenda hiyo injili vile tulisema isikae na nyinyi. Isikae na nyinyi. Hata heri ongea na mtu kwa basi. Najua kuna mwanafunzi hapa aliongea na mtu kwa basi na ndio maana leo yuko hapa. Si ni kweli? Yeah, kwa basi tu. Kwa hivyo si ati hatuna mtu wa kunena naye, lakini jaribu nenea hata watoto wadogo. Unajua Sunday school wengine wanafundishwa vitu ambazo na najua hiyo ni age ambayo iko very important, na ile unaambia mtoto ndiye atakuwa nayo.
Kwa hivyo pia sisi hata hao watoto wetu kwa nyumba, tukianza kuwafundisha pia tunapanda mbegu ambayo italeta matunda zaidi. Okay? So thank you so much. Mmesema Elisha ndiye mpole, nilifikiria ni Moses.
Hapana.
Akienda. Elisha akienda ni Moses.
Hapana.
Oh, Elisha akienda ni Moses.
Ni chura tu iko kwa nchi kavu. Iko maji.
Hakuna.
Unaona iko karibu pia.
Moses.
Eh.
Afadhali walisema.
Heri tuseme Beatrice.
Ni kama chura iko kwa nchi kavu, iko kwa maji.
Okay, na pia mimi nilijua ni friend ya Alfred.
Unaijua kabisa.
Lakini
Sio?
anyway, wakati wa kukula pamoja ni wakati muhimu sana. Tuna bond, tunaendelea kujuana, okay? So wacha tuendeleze hivyo na asante kwa wale walipanga. Now, program ambayo tuko nayo pia kuna masomo mawili ambayo huwa ni muhimu kabla hatuja graduate tuyafanye. Na ni modules ambazo mkubwa wetu our President Peter Youngren amefundisha na yanaitwa GGI. Okay? GGI kuna module 1 na module 2. Hizo pia ni masomo ambazo tunahitajika kufanya, lakini hizo tunalipia 1000 kwa kila somo. Okay? So ni 1000 GGI 1 and 1000 GGI 2. For hiyo ya Isaiah hiyo hamtalipa. Okay? So hiyo nayo ukiwa nayo ready pia kuna tunaongea kwa mtandao na unakujia kitabu tunakutumia kwenye simu na unafanya pia kwa wakati wako. So hizo vitu tatu tuzifanye within hii period ambayo tumefunga. Okay? Na mtafurahia sana hata hiyo masomo ya Peter Youngren sababu ni kama recap ya vitu ambazo tumekuwa tukisoma. Okay? Yatawasaidia sana. Kwa at least najua kuna pia hizo nafikiri zinaweza patikana kwa Kiswahili. Kwa hivyo kwa wale watahitaji kwa Kiswahili zimetafsiriwa, lakini si kitabu, ni videos. Kitabu haijatranslatiwa.
Kitabu ni English.
Okay?
Fundisha kabisa.
Yeah, sawa sawa. Yeah, then our next opening itakuwa tarehe 15 August. August tarehe 15, hapo tutakuwa tumemaliza kuchagua a new president. Okay? Alafu the following week hapo ndio tumeweka kufungua, na tunaamini kwamba mambo yote itakuwa sawa sawa na shule tutaendeleza tu kama kawaida. Okay? So please mkienda kama vile Pastor Martin amesema, twende tulete na watu wengine. Wacha tu huyo mtu akuwe ni mmoja wa yule. Unajua influence. Influence ni kitu muhimu sana, okay? So when you bring a person to school, imagine you have influence. Hiyo ni kuonyesha kwamba uko na influence. So enda ukiambia Mungu, nataka kuinfluence somebody ambaye atakuja asome. Na unajua akikuja asome, na yeye pia anaenda kufanya mambo mengine makubwa mazuri. Okay? So make sure August, leta mtu mmoja, wawili, watatu, vile utakavyowezeshwa, na atakuja na tuendelee pamoja. Okay? Yeah, otherwise sina mambo mengi. Nafikiri yangu ni hayo tu, na mwende vizuri, mkuwe na muda mwema kabisa na familia yenu. Yale ambayo tumesoma, just go and utilize it, okay? Wache isikae tu, enda soma, enda anzia kitabu ya kwanza huko. Soma ujikumbushe, sababu vitabu ni nyingi. Vitabu ni nyingi mmesoma, walimu ni wengi mmepitia, wengine hata labda ushasahau, lakini ukiangalia kitabu inakaa ni kama unakumbuka ile ulikuwa darasani. Okay? So thank you so much, and I want us to welcome our teacher, Teacher Mark, who will finish for us.
Iron sharpens iron. Yeah, na unajua wakati shule inafungwa kunakuwa na kahuzuni kidogo, wengine wanafurahia, lakini sasa wale ambao wanamaliza kabisa, wakati wengine wanaendanga wakiendanga, si ndio? Tutawamiss kidogo, lakini najua kwamba kazi ya Mungu itaendelea. Na pengine kabla niseme kidogo kwa neno la Mungu, kuna watu walikuwa wanauliza mambo ya safari ya kwenda Tanzania. Yes. Yeah, wale ni nani wale ambao wako tayari kwenda na ya ujicommit kabisa, kwa sababu ukijicommit na ukose kwa hiyo list utakuwa umetuangusha, si ndio? Nataka ijue real commitment ni nani? 1 2 3 4 5 6 7.
Mtengeneza kwa WhatsApp group, si ndio? Alafu tutaongea hapo mambo ambayo inahitajika, tutakuwa tunaongea, si ndio? Ndio tusichukue muda kuongea hapa, hiyo group tucommit, alafu tutajua vile tutapangana huko. Pia nitakuwa pale. Nani anatuongoza kwa hiyo WhatsApp group? Okay. Keti pia ndiye atatuongoza, anaweza hiyo. Sawa sawa. Yeah, na najua ya kwamba tumesoma mambo mengi katika darasa na tumebadilika, na kuna pia wazo lingine ambalo au sasa alikuwa ametoa, one observation ambayo pia nimefanya, tulisoma in one of the courses, Grace the Key to Everything. Kuna statement imeandikwa pale inasema kwamba if you preach the gospel of the grace of God as it is, you will produce what? Controversy and misunderstanding. Si ndio? Yeah, sometimes when people react to what people are preaching, sometimes don't take them, usiwakasirikia sana kwa sababu wengi hawajaelewa, because people are used to something different. So when you bring something different, always there is a big reaction. Even as much as you try to be so careful to explain to them, some will not even be careful to listen to you. And that's why when you're presenting the gospel of the grace of God, tumeona even in our class, when Teacher Peter alikuwa anafundisha, when she was teaching about the grace of God, alianza kwanza ku explain what grace is not first, kabla akaanza kuambia grace ni nini, si ndio? So because what grace is not is when you preach, that's what people think you are saying. So before they begin to think that you are saying that, na pia kuna wale ambao hawajamaliza. Sasa mkiwasikia kule nje na mnawajua, mnawaambia tu encourage wakuja kwa shule. Kwa hivyo sometimes wanasema something in a wrong way, and but lakini ujue ni vigumu kutempt somebody to say what they want to say, but we try our level best kwa wale ambao tunajua tunaongelesha, si ndio? Ya ukijua mtu ya kwamba anasema kitu ambacho si kizuri, wewe unamjua binafsi, usingoje Mwalimu Grace ama Mwalimu Shadi ama Mwalimu Maka akuja amwambie. Wewe uko hapa kama mwakilishi wetu, you are our ambassador. Pia wewe shughulika na hiyo, usaidia kwamba wewe ni mzuri, lakini hapo ukienda na next time kusema sema hii. Kuna examples zingine ambazo watu wanapeana wakihubiri kule nje zinaeleweka vibaya. Kuna some examples safari nimesikia juzi mtu akihubiri mahali ambayo ilieleweka vibaya kabisa na ikatembea, na ni one of our students. Sasa ukimwona muelekeze vizuri, usiungane na wale pia kwanza kumpiga, si ndio? Unamsaidia, mwambie kwamba hiyo kitu umesema ukusema vizuri, ungesema hivi, ama hata urudi ufanye nini, urekebishe, useme vile kunavyo hitajika. But always I guarantee you, when you bring the gospel, most of the time people try to misunderstand you. And but as they try to misunderstand you, inategemea pia wewe unapresent kwa njia gani. Ukipresent kwa njia ya hasira, wataipika vita na kupika kabisa, lakini the more una explain the gospel truth out of love, ukiwa na sincerity in your heart kusaidia mtu, eventually people get to understand these things. Na tunawaelewa kwa sababu gani wanapiga, because they have never learned these things. It's something totally new to them. So please, hiyo love ya Mungu tu ikuongoze. Wewe si ni jana ulikuwa hujui kitu, unajifanyaje kwamba sasa unajua kila kitu, sasa watu wengine unawadharau? Don't become a grace Pharisee outside there. If you become so judgmental to other people, you're not different from Pharisees. Uko tu kama hao, si ndio? Yeah, usihukumu watu kwa sababu hawajui. Kwa hivyo kwa upendo, kwa unyenyekevu, polepole na kwa kuomba, wasaidie watu, watafanya nini? Watakuelewa tu pole. Hii safari ni pole pole. Na mtu alisema ya kwamba hii injili haihitaji makasiriko. Yeah, tu hiyo makasiriko tu wa usikasirike tu kwa sababu unahubiri neema mtu aelewe. Tunakasirika kwa sababu ya watu wengine, watu wa dini wananipiga vita. No. Paulo alisema namna gani in our scripture in the school, that I might finish my course with what? Joy. In the midst of all these things, tutakimbia hii safari na nini? Na furaha, na tutaimaliza, si ndio? Yeah, lakini tuko sawa na neno tumewapatia. Sisi tuseme tumewapatia neno. Sasa mikono yetu tunaosha kwa wale ambao wanamaliza, si ndio? Tumewapea neno. Sasa ni juu yenu muende mtumie hilo neno. Yeah, ukiamua kulitumia vibaya ni wewe, lakini sisi tumekupatia neno kwa roho safi, hakuna kitu tulificha. Everything that was in our heart we gave to you. Yeah? Tukakupatia na tukakuelekeza kwa njia yote, tukakuwa kwa class, tukadiscuss, even out of class I see people following teachers wanauliza maswali. So we have given you the package. Now it is up to you. Tulisema kuna mtu pia aliongea jana kuhusu input na output, si ndio? Yeah, Pastor huyo. Wachungaji walalange huwa wanapusia macho. Pastor, unasikia?
Anasinzia.
Alikuwa anasema chema ni hapa.
Na yeye ndiye anasinzia.
Yeah, kuna input na output. Sasa input imewekwa, sasa is output. Yeah, sasa ni wewe kwenda kutoa kile ambacho tumekupea katika shule kwa uaminifu, bila kuwa na agenda ingine. Hatuna agenda ingine. Agenda yetu ni watu kuwa na ufahamu wa Mungu. Hakuna agenda ingine. Wakuwe na ufahamu wa Mungu na waweze kuenjoy kile ambacho wanafanya katika maisha haya kabla Yesu atarudi mara ya pili. Kwa hivyo wale ambao tumemaliza tunawatakia mema. Preach Christ. Hakuna mambo mengine tunaenda kufanya kule nje, tumewapatia Kristo, peleka Kristo. Na hatujasoma hiyo peke yake kwa sababu doctrine without leadership is also dangerous, ndio? Yeah, unakuwa na doctrine ambayo haina mwongozo yoyote. Yeah, na kwa sababu wakati mwingine watu wakikuja kwa Bible school wakishasoma hivi, amemaliza, anajua kwamba anajua kupreach sana. Hata akijipimanisha na pasa yake, anasikianga watu wanamshangilia sana, si ndio? Sasa anaona mimi niko sawa. Sasa mimi ndo nastahili kuwa pastor. No, knowing how to preach doesn't make you to be a pastor. A pastor is a calling ya Mungu amepatia mtu. Kwa hivyo unaweza kuwa umejua kuhubiri, usiende kupika pastor vita kwa sababu yeye ni mhubiri. All pastors are preachers, but not all preachers are pastors.
Yes.
Yeah, so we are not training you kwamba baada ya kumaliza shule nao sasa umegraduate, sasa umekuwa pastor. Najua tayari wanakuita pastor kule nje kwa sababu unakuwa Bible school. Lakini it doesn't make you to become a pastor. It's a calling ambayo Mungu amekupatia. Kwa hivyo kuna hiyo leadership. Na inabidi hata usome vitu zingine zaidi. Tumesoma leadership kutoka kwa mwalimu wetu Grace na mambo mengine, course nyingine ambayo iko outside the course ambayo ni Grace. Yaani doctrine tu, mambo ya leadership. Pia apply that one in your life. Apply that one in church. Na ukiona wewe ni mtu ambaye uko na mwelekeo mzuri, watu wanakusupport. I was telling in our conference where tulikuwa watu ambao wanaelewa neema vibaya wanafikiria kwamba when you preach we are telling people not to give. So even if you want to teach about giving and you're a member of a church, what is the best way of doing that? Be the best giver. Wewe toa sadaka hiyo kubwa kubwa. Kwa hivyo hata ukiongea kurekebisha mambo ya utoaji, mchungaji atakubaliana na wewe. Lakini unapiga vita kutoa na hautoi, utafukuzwa.
Makosa sana.
Utafukuzwa.
Haki.
Kuwa mtu ambaye unatoa sana. Then hata ukianza kurekebisha mambo kidogo about giving, mchungaji anakuelewa huyo si mambo anadanganya kwa sababu ana practice kile ambacho anafanya. Lakini otherwise nawashukuru. I'll give you words of words. Kuna Mary. Hii wakati Mary ana malaika anamkujia in the book of Luke chapter number 2 ya kwamba atazaa mtoto. Malaika anamuuliza Mary. Mary anauliza malaika, how will it be? Ndio swali aliuliza. Anamletea ujumbe ya kwamba you are going to conceive a child. But Mary asks, how will this be? And maybe you are leaving this place and you're also asking the same question like who? Mary, how will it be? Because watu wengi wanawacha mambo yao yote wanakuja kwa shule, na wakati unasoma shule najua kama biashara zingine zilienda, unapata pengine vitu zenye ulikuwa unafuatilia zimeenda. Sasa inamaanisha kwamba you're almost going to begin afresh, si ndio? Na unashangaa nitaanzia wapi? Itakuwa aje? I was also like one of you as a student at World Impact Bible Institute. Grace akiwa hapa tayari. Ya, tulisoma na sisi baada ya kusoma pia nilikuwa na hiyo swali, itakuwaje kama Petro aliuliza Yesu. Sisi wakati ulikuja hapa wewe ulituita na tukawacha vitu zetu zote, mali yetu yote tukawacha. Sasa itakuwaje? Kama ni fishing niliwacha hata net sina. Mambo itakuwaje sasa? Kama ni kupata pesa, muujiza itatendeka tu, enda chukua samaki. Akaenda kwa samaki anapata pesa iko. Lakini sasa unasema kwamba unaenda, unatuacha aje bwana? Yaani unatuacha tu hivi hivi. Wakati Yesu alimwambia kwamba sasa anaenda, unatuacha aje? Tunakaa tu hivi hivi tutakuwa aje? Yesu alimwambia namna gani? Sitawaacha kama nini? Mayatima. Yeah. Away from school, kwa sababu Mary alipouliza how will it be? The angel told him the power of the Holy Spirit will come upon you and you will conceive a child. So away from our teachers in this school, you have the power of the Holy Spirit in you. How will it happen? The power of the Holy Spirit will make it happen. You may not know where you are going. God knows everything. He knows why he prepared to you. Huwa nasema ya kwamba ukiona mjengo inajengwa na uone gari kadogo tu kametoka lori moja, kadogo kamepepa mchanga, jua kwamba hii building ni ndogo. Lakini ukiona malori na malori inatoa, yani kuna kutoa zaidi. Wakati watu wengine walikuja hapa ilitolewa zaidi kwanza, si ndio? Ikitolewa zaidi, jua ya kwamba mjengo ambaye inakutokea hapo si mjengo rahisi.
Amen.
Ni mjengo kubwa. Kwa hiyo najua kwamba sasa mjengo kubwa imeanza kuonekana. Kwa sababu ina take time hata ukaanza kujenga, unaona tu wamezingira. Lakini haujui nini inaendelea pia. Miaka inaenda. What is happening here? Malori zinatoka tu zikienda. Hata wakianza kujenga hujui kitu gani inaendelea. But with given time, you'll see a very tall building. So something is already been put inside you. Kwa hivyo mnaenda, mwende mhubiri injili na itatendeka kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Trust the Holy Spirit. Hiyo statement ambayo Pastor Shadia amesema ya mwisho amesema namna gani? Niliona watu wakiandika. Eh?
Something big.
Or someone.
Yeah, something big and someone bigger. You know, we have somebody bigger. Tuna Godfather. Kuna yeye ni mkubwa. Sometimes we limit so much ourselves. Kwa sababu sometimes watu wakishamaliza kusoma wanachiangalia tu pastor, pastor hapo ni mkubwa. You have somebody bigger than your pastor.
Amen.
Yeah, you have Jesus with you.
Yeah, usiende kupigana na pastor, basi ni mtumishi kama wewe. Wewe fanya kazi yako, mchungaji afanye kazi yake, sisi hatutahubiri injili ya vita, twende tuhubiri, wacha Roho Mtakatifu akuelekeze. Na Roho Mtakatifu hata kuelekeza kupigana na pastor. Hapana, Yesu ndani yake hawezi kusema mpigane na pastor, mpishane, mleta rapsha rapsha. Huyo si roho. Yeye atakuwa ni wewe tu mwenyewe. Kwa hivyo ukienda kule nje kuwa mwakilishi mzuri, tuwakilishe vizuri, kuja na wanafunzi wengi August, na itakuwa. Kwa sababu Mary alipouliza how will it be? Malaika alimwambia hivyo, na Mary saa hiyo akashika nini? Akashika mimba. Na wakati Mary alishika mimba hakukaa kaa hapo. Kwa sababu Mary mwenyewe alikuwa anafikiri kwamba itawezekana, lakini Mungu alimwambia, Mary mwenyewe akakuja akakubali pale Mungu akamwambia kwamba with God all things are possible. Lakini kitu gani alifanya? Aliondoka kwenda kutafuta mwenzake ambaye ako na maono kama yeye, si ndio? Kwa sababu alijua kwamba nikaa hapa na Joseph hapa mambo shida inaweza kutokea. Kwanza niende mtu fulani ani encourage kwanza, huyu Joseph Mungu amshughulikie. Sababu angeanza kuelezea Joseph angemfukuza. Na Mungu mwenyewe ndiye alituma malaika kwenda kuexplain to who? To Joseph, mwambie what is happening. Some of these things you don't struggle with men. Let the Holy Ghost minister to the people you are serving with. He will minister to them, he will talk to them wherever they are. Wakati unahubiri tu Mungu anawafikianga. Na Mary alipotoka akafika kwa mwenzake Elizabeth. Alipofika kwa Elizabeth nini ilitendeka? Elizabeth alipomuona hivi nini ilitendeka? Mtoto akaanza kufanya nini? Kutunda tunda. Kwa hivyo when you're going out there, you're not alone. Look for others. Mko group kubwa. Tafuta mwenzako, ukifika pale unaona kile ambacho kinataka kukufa. Sababu Mary alifikiria kwamba sasa itakuacha natoka na hofu, lakini alipofika pale akasikia hiyo vision inatunda tunda ndani yake. Unasikia inaamka tena. Na nini ilifanyika kwa Elizabeth? Immediately hata Elizabeth akashikwa na Roho Mtakatifu. Akaanza kutafsiri. So how will it happen? The power of the Holy Spirit will make it happen. And that power is upon you. Please, ukienda nje tembea na hiyo nguvu, na tunawatuma kwa hiyo nguvu kwa ujasiri, na tunajua nyinyi hamwezi tuangusha. Na hamjawahi tuangusha. Mwende na hiyo nguvu, na tunajivunia kwenu sana. Yeah, Mungu anasema kwamba hata tusipowaona tusikie tu ya kwamba unahubiri somewhere in Nigeria, hata ikifika kama hatuwezi ona keti tumsalimie kwa mkono, lakini huyo alikuwa ni mwanafunzi wa WIBI.
Amen.
Yeah, huyo alikuwa mwanafunzi wa WIBI.
Amen.
Yeah, tunamsikia tu akipopea. That is our joy. Yeah, our joy is to see you prosper in everything. Yeah. So we want to pray and we wish you well. Hii miezi 3 fanya kazi ya Mungu vizuri, hudumia watu vizuri, familia zenu zihudumie vizuri. Yeah, kuna ndugu alikuwa anasema sasa wakati wote ataenda wapi? Kuna kazi nyingi ya kufanya bwana. Kama unataka attachment, tunaweza kuita attachment kwa church ama pastor hapa na church ama chairman umpe attachment. Akuja kusaidia kazi kanisani.
Asante.
Sasa anauliza hii miezi yote mitatu atakuwa anafanya nini? Kuna a lot of work to do.
Yes.
Yeah, kazi iko mingi. Hii ama ukuja kama
Sawa sawa.
Amen.
Mimi nimelarika huko.
Yeah, wewe umealikwa? Umealikwa kwa pastor. Asante. Of course mtu mwingine ako next to Elisha na Faustin, si ndio?
Ndio.
Na lakini hiyo ni kujua kuzuri. Sababu watu wengi wakijua mengi pia inakuwa kiburi. Kujua kuzuri. Anajua sana mambo, huyu mama anajua mambo mengi sana. Kwa hivyo tutaomba tumalize.
Asante.
Yeah, tu unaweza.
Asante Yesu.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
Asante Yesu.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
Newe Ngai.
Newe Gagai, newe Gagai, newe Gagai.
Newe Ngai.
Newe Gagai, newe Gagai, newe Gagai.
Asante Yesu.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
Let us just give the Lord thanks for 1 minute.
Hallelujah. Lord, we appreciate you so much. Hallelujah. What a beautiful time, God, have you kept us together, Lord.
Father, as a family, Lord, I know things have never been easy, but always, Lord, you have been on our side, always listening to us, oh God.
Wewe ndiye
We appreciate you, Lord, for the nice time we have had, Lord, together with these dear students and all the teachers, oh God.
Wewe ni mfalme, wewe ni Bwana, wewe ni
Thank you, Jesus, because, Lord, your love is upon us, oh God.
mwema
In the name of Jesus, as we are moving out, my Father, we thank you for your protection. In the name of Jesus, hallelujah.
kwa kuwa mtakatifu wewe ni yote ndani ya Tunakushukuru nguvu zako, kwa kuwa wewe ni Baba tena mfalme.
All the glory goes back to you. In the name of Jesus. Hallelujah. Asante Yesu.
Asante Jehova.
Hallelujah. Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru kwa sababu ya wakati mzuri ambao ulitupatia pamoja kwa hii miezi miwili ambayo tumekuwa pamoja. Bwana, mambo mengi yametendeka na lakini mkono wako umetubeba katika hali yote ambayo imekuweko Bwana. Kuna wakati tulikuwa wagonjwa, ukatuma neno lako likatuponya.
Hallelujah.
Tunakushukuru Bwana. Kuna wakati tulikuwa na ukosefu wa fedha, Bwana ukatupatia fedha. Tunakushukuru. Mfalme, tunakushukuru kwa yote ambayo umeyatenda. Hata wakati ulikuwa na upungufu ya kutoelewa masomo, Roho wako Mtakatifu alikuwa pale kusaidia kuelewa haya masomo. Bwana, tunakushukuru. Bwana, asante sana kwa afya nzuri na hata mfalme, walimu wote ambao umeweza kuwatuma mahali hapa mfalme, Bwana tunakushukuru. Si mambo ya kawaida kwamba mpango inaweza kupangwa na iendelee jinsi imepangwa. Na Bwana nakushukuru kwa sababu kila mpangilio wote ambao tulipanga, kila mwalimu ambaye alipangiwa kuja katika muhula huu alikuja na akatoa moyo wake wote.
Oh, hallelujah, Jehovah.
Bwana nakushukuru kwa sababu ya hao walimu. Popote walipo Bwana, endelea kuwahudumia. Bwana, tosheleza mahitaji walio nayo, ya kwamba utaendelea kuwa baraka kwa watu wengine. Na hata wanafunzi walioketi darasani kusikia Bwana, hili neno liko ndani yao, na hii mbegu ya Mungu ambayo iko ndani yao haitakufa. Hili neno lina uhai, litafanya kazi kila mahali waendapo katika jina la Yesu Kristo. Na mfalme, wanapoenda nje tena kwa hii miezi 3 ambayo iko mbele yetu, Bwana utawatembeza, utakuwa pamoja na wao, utawapatia neno la kuongea kwa wakati unaofaa, kwa watu wanaofaa, kwa njia inayofaa katika jina la Yesu. Bwana anajua kwamba tunaweza kuwa na shida hapa na pale, lakini Kristo alisema ya kwamba ijapokuwa mtapita kwenye maji mengi, nitakuwa pamoja nanyi, hamtakaribisha.
Hallelujah.
Hata ijapokuwa mtapita kwenye moto, hamtachomwa, lakini mimi nitakuwa pamoja nanyi. Na kushukuru kwa sababu uko pamoja na hao wanafunzi. Walinde kutokana na kila uvamizi wowote wa shetani katika jina la Yesu. Wako salama mikononi mwao. Wale ambao wanahitaji kurudi tena, wasaidie warudi tena mwezi wa 8. And therefore, Lord, like Apostle Paul, I say we commit these dear ones to the word of your grace. The word is able to keep them an inheritance among the saints. As they go, my Father, they are so blessed, because that's what your word says. When we come in, we are blessed, and when we go out, we are blessed. And whatsoever we shall do, we shall prosper. In the name of the Father, and of the Son,